Taarifa kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Kufuatia maelekezo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge ya kumsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma Bi Zainabu Mbunda na mweka hazina wa halmashauri hiyo Bwana Majidi Mabanga, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amemwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kutekeleza maelekezo ya Waziri Mkuu mara moja kwa kuwasimamisha kazi mkurugenzi na mweka hazina huyo kuanzia leo tarehe 21 mwezi wa 9 2023 ili kupisha uchunguzi. Uamuzi huo umefikiwa mkoani Kigoma mara baada ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kukagua ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Jengo na halmashauri ambayo licha ya mkurugenzi kukiri kuwepo kwa fedha za utekelezaji wake tangu mwaka 2021, ujenzi wake bado haujakamilika. Aidha, Waziri Mchengerwa amemwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuteua afisa atakayekaimu nafasi mkurugenzi na mweka hazina hadi hapo uchunguzi utakapokamilika. Vilevile, Mheshimiwa Mchengerwa amewataka wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye maeneo yao kwa kuzingatia thamani ya fedha na kuhakikisha inakamilika kwa wakati, huku wakihakikisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri unafanyika kikamilifu na ili kupeleka maendeleo kwa wananchi. Pia amesisitiza kuwa hatua za nidhamu zitachukuliwa kwa watendaji watakaoshindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu na kusababisha ucheleweshaji wa upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi. Awali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa Kigoma amemwagiza Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma Steven Mafiga kuwachunguza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza Zainabu Mbunda na mweka hazina wa wilaya Majidi Mabanga ili kubaini kwa nini miradi haiendi wakati fedha zilishatolewa. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo leo Septemba 21, 2023 wakati akizungumza na watumishi na wananchi waliohudhuria uwekaji wa jiwe la msingi kwenye jengo la ghorofa moja la halmashauri ya wilaya ya Uvinza lililoko Lugufu, Uvinza mkoani Kigoma. Waziri Mkuu amechukua hatua hiyo baada ya kubaini kuwa fedha za miradi za ujenzi wa hospitali ya wilaya, vituo vya afya vya Rukoma na Sunuka na zahanati za Mgambo na Kajeje zilizotumwa tangu mwaka 2021 2022 zinadaiwa kuwepo kwenye akaunti wakati majengo husika hayajakamilika. Taarifa inasema ujenzi uko kwenye hatua ya ukamilishaji. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Kama milioni 4 sasa hivi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mbona hivi vitu wameweka huko kwenye mavumbi?
Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Riski sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jengo ambalo
Yaani jengo linajengwa wameweka vifaa tayari.
ni riski sana, kwanza uharibifu, lakini hata pia usalama wake punguza vile vile.
Yaani wameweka vitu namna ovyo kabisa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitoa maelekezo kwamba kama jengo haijakamilika tuwe na store maalum ya kutunza vifaa tiba kulingana na mazingira, AC, lakini pia pamoja na kuepuka vumbi.
Kwa nini mmeviondoa kwenye mabox alafu mmevileta humu kwenye jengo lisilokamilika?
Wakati walivyoleta hivi vifaa kuna zile kampuni ambazo zilileta wale e-supply wakawa wanahitaji kuviunganisha na kuwajengea uwezo kwanza watumishi ambao wapo kwenye mazingira haya. Kwa hiyo walikuwa
Kwa nini msingetafuta chumba kimoja pale? Kwa sababu madaktari hamko wote kwenye vyumba vile. Kwa nini kimoja cha msingehifadhi kwanza hii mitambo ambayo ni delicate kwa mavumbi na hali ya hewa kama hichi hapa? Kama hii, mbona mlivyoidampu hapa?
Mheshimiwa, tutavihamisha.
Hii vumbi zikiingia hizi zinakufa kabisa hii. Tutakuwa na x-ray kweli?
Mheshimiwa, tutavihamisha vile kutoka.
Na hapa mnakwama nini? Fedha mnayo milioni 300, mkurugenzi uko wapi?
Niko hapa.
Hapa unakwama kitu gani? Fedha unayo milioni 300 zimeletwa. Mjenzi yuko wapi? Na mmeacha kulijenga mjenzi. Wewe ndio unajenga?
Ndio.
Ndio mkandarasi?
Hapana, ni injinia wa wilaya.
Engineer.
Ndio.
Mmekwama nini?
Hapa kuna upungufu wa AC na AC, lakini pia kuna upungufu wa vifaa vya milango, vitasa.
Kwa nini? Milango mbona haijawekwa? Tatizo ni nini na fedha ipo? Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi?
Mheshimiwa, kwenye
Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi za EMD?
ujenzi wa
Nchi nzima tulizipeleka milioni 300 na kila halmashauri ilipata fedha hii imekamilisha na vimefunguliwa na kazi zinaanza. Nyie Kasulu kwa nini? Uvinza. Fedha iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka hapa jengo lililofikia Bado tuna balance kiasi cha milioni.
Kwa nini kazi haziendelei? Na hivi vifaa vimekaa hapa vina miezi miwili, jengo haliendelei. Engineer, mbona msemi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishaandika mahitaji ya kukamilisha, lakini vifaa bado havijaletwa.
Mahitaji mnatoa wapi na ni force account?
Na tunapoandika
Idara ya manunuzi iko? Nani mtu wa manunuzi? Au yuko kule? Mtu wa manunuzi? Kuna nini mbona mnunui vitu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kitengo cha manunuzi vifaa vyote vipo.
Vifaa gani? Vya hapa.
Ndio.
Kwa nini hawataki kujenga? Na nyinyi mnafuatilia mlivyonunua kama vinafanya kazi?
Tunafuatilia mheshimiwa.
Au kazi yenu kununua tuna kudampu tu?
Hapana, ndio maana tuna store hapa na mtunza store.
Hii ndio store.
Hivi sio tunavyonunua sisi, hivi vimeletwa nikadhani ni ugeni.
Kama viko store, hivyo nyinyi mnafuatilia matumizi yake au mnakaza kununua tunakuvidampu tu huko huko wakuu wa idara? Amfuatilii?
Hapana mheshimiwa.
Mkurugenzi, mtu wa manunuzi amesema amenunua kila kitu. Mjenzi yuko wapi? Engineer. Kwa nini hamtaki kujenga?
vifaa mkuu havipo,
Miezi miwili hapa, vifaa unasema vipo. Mbona mjengi? Mbona mweki milango?
havijanunuliwa.
Mbona mkamilishi?
Vifaa havijanunuliwa bado, tulishaandikia.
Mpe tena huyu. Sema. Vifaa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili lina thamani ya shilingi milioni 300.
Ndio.
Fedha ilikuja na vifaa tulinunua, labda kama kuna vifaa vya ongezeko, lakini vifaa
Hamjawasiliana, maana hamjawasiliana. Huyu anasema havijanunuliwa, wewe unasema vimenunuliwa. Wewe umenunua umeweka wapi?
labda
Wewe unasema havijanunua. Semeni hapa.
Tuliandikia, baada ya kuandikia maanake vimepelekwa ofisi, havijanunuliwa, havijaletwa.
Si umesema havijanunuliwa? Wewe unasemaje?
kwanza niweke sawa mheshimiwa, mimi nina kaimu bosi wangu yupo,
Hata kama una kaimu, lakini wewe si ndio idara manunuzi?
ndio naongea kwa taarifa kwamba
Twende mkakutane huko